Wa aina ya pili ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Paulo alikutana na watu waamini akawaambia, je, mlishakabatizwa kwa Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia hatujawahi kusikia. Na akawaonyesha mikono akawaombea, wakapokea Roho Mtakatifu. Amen, amen. Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu ni ubatizo wa moto. Huo ubatizo wa moto, kama vile nimesema, hakuna mtu aiza kanisa wala mchungaji wako ambaye atakubatiza huo ubatizo, lakini ni kipindi ambacho naingia emo cha majaribu, cha mateso, na ni lazima uyashinde ili kwamba uweze kukamilika sasa kwamba unakuwa Mkristo. Amen, amen. Haleluya. Sasa tuangalie kwanza ubatizo wa maji mengi ambao tunaenda kufanya leo. Maana yake ni nini? Kwanza, ubatizo huu ni ushuhuda wa Wakristo wanaotoa hadharani kwamba wametubu dhambi zao na kwa imani yao wamejitoa kwa Yesu awe Mwokozi na Bwana wao. Amen, amen. Haleluya. Hii ubatizo wa maji mengi ni alama na ni ushuhuda ambayo mtu anaonyesha mbele ya umati wa watu kwamba ameenda kutubu dhambi zake, ameenda kuacha dhambi na amekubali kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake wa maisha. Amen, amen. Tusome Injili ya Yohana ya Mathayo sura 28 mstari wa 19. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu alipana hii message kwa kila mtu kwamba tuenende ulimwenguni, tuwafundishe, aidha tuwahubiri watu, kila kiumbe. Yule ambaye atakayeamini, seme huyo mtu abatizwe, naye atakuwa ameokoka. Na ndio kazi tuko tunafanya. Sasa watu watajuaje kwamba fulani amemwamini Yesu Kristo? Watu wataaminije kwamba wewe umeenda kutubu wala kukiri makosa na dhambi zako? Watu watajuaje kwamba kuna hali fulani ya mabadiliko ya kiroho, kwamba zamani ulikuwa hivi na leo unakuwa hivi? Ndio maana sisi kabla hatujambatiza mtu, kwanza anafanya ile sala ya toba, anakiri, anatubu, anatengeneza. Wanamwombea Mungu rehema kwamba yale yote ya kale yameisha na sasa anakuwa na maisha mapya. Na watu wanapaswa kusikia kitu ambacho kinatoka kinywani mwake, kwamba kwa mdomo wake ametamka, kama vile maandiko yanasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka. Amen, amen. Haleluya kanisa. Pale mtu anaposema kwamba mimi nimetubu, nimeacha dhambi zangu zote za kale na nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, ni pale sasa watu wanashuhudia kwamba fulani ameenda kuokoka. Ndio maana wenzetu ambao wataingia Yordani kwa sasa watakuwa na neno la kutuambia, watushuhudie mbele za Mungu na mbele za kanisa ambalo ni sisi, kwamba sisi tumeenda kuamua kuacha mambo ya kale, tumeenda kuamua kuacha dhambi, tumeenda kutubu na kukiri makosa na dhambi zetu, na tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu wa maisha. Hiyo ni ushuhuda ambayo kila mtu atakuwa anasema fulani alishakaokoka, maana tulionaka jinsi alibatizwa. Na ndio maana ni mzuri watu kuwa wanachunga kumbukumbu hizi. Mapicha zingine wengine wanazisahau. Ndio maana na sisi kanisa tunapana vyeti wala ma certificates za kuhakikisha kwamba huyu alibatizwa, kama ushuhuda kwamba ulishakaokoka. Amen, amen. Kwa hiyo kila mtu ambaye anabatizwa ajue kwamba anaposimama mbele za watu hivyo akabatizwa katika maji mengi, anakuwa anashuhudia ulimwengu wote mzima kwamba yeye sio ule wa kale, anakuwa tena kiumbe kipya. Haleluya. Jambo la pili, Maana ya ubatizo ni kuzamishwa au kuchovya ndani ya maji. Tunasoma Matendo ya Mitume sura 8:38. Matendo ya Mitume sura 8:38 inasema, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akabatizwa. Tunaongoza kwa Mathayo 3:16. 3:16 Mathayo inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Amen. Haleluya. Maana ya pili ya ubatizo seme ni kuzamishwa au kuchovya. Ndio maana sisi makanisa za Kikristo, zaidi makanisa za Kipentekoste, hatuamini ule ubatizo wa maji machache ya kumwagia mtu hapa. Sisi hatuamini ule ubatizo wa kukurushia maji hivi. Lakini sisi tunaamini ubatizo ambayo Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa, kwamba alizamishwa ndani ya maji. Seme yule towashi akawa yuko anatembea akiyasoma maandiko na hakuwa anajua maana yake. Roho akamuongoza Filipo kwenda kumwambia yule mtu ambaye ni towashi, hakuwa anajua maana ya yale maandiko anayosoma. Akamhubiria, akamwambia ni kitu gani kinanizuia sasa mimi nisiweze kubatizwa. Seme wakashuka wote wawili, Filipo pamoja na yule towashi, wakaenda majini na akambatiza. Maana ya kubatizwa ni kwamba ni kuzamishwa, ni kushushwa ndani ya maji, sio kurushiwa maji, sio kudondoshewa maji. Amen, amen. Ile ni alama gani? Ni kwamba banakuzika pamoja na Kristo na wanakufufua pamoja na Kristo. Haleluya. Ni kwamba ule uchafu wote ambao ulikuwa nao wote unabaki ndani ya yale maji. Sisi hatubatizi mtu kwa sehemu, lakini tunambatiza mwili wote. Ni kwamba huyu mtu ametakaswa, ameoshwa, mwili wake wote unakuwa ni mwili sasa wa Bwana. Lakini madhehebu mengine yanadondosha maji hapa au wanakurushia maji. Ndio maana tunahakikisha mtu mpaka zamishwe mle ndani. Haleluya. Kwa wale ambao walishakawahi kulima, ukipanda maharagi unapandaka yako na ile cover yake, lakini wakati inachipuka inakuwa imeacha kile kikava, kanakuja kama maharagi hakana tena kile kikava chake. Hivyo hivyo Mkristo anapobatizwa ni kama ameenda kuzamishwa na uchafu wake, anapotoka mle kinakuwa kiumbe kipya sasa. Haleluya. Kwa hiyo ubatizo maana yake ni kwenda kuzamishwa ndani ya maji ili utakasike, uoshwe vilivyo, ili kwamba uzikwe pamoja na Kristo na uweze kufufuliwa pamoja na Kristo. Kumbuka wakati Yesu alipokufa wakamzika, na wakati alifufuka, seme alijitokeza kwa wanafunzi wake. Sema walitamani kumgusa, lakini aliwaambia seme hakuna mtu anaweza kunigusa. Haleluya. Haleluya. Tomaso alijaribu kumsogelea ili kwamba mguse. Yesu akamwambia siko na ule mwili tena wa zamani, na kuwa na mwili wa utukufu. Isipokuwa kenye alifanya alimuonyesha kwa mikono tu, kwa alama, lakini hakumgusa kwa sababu alikuwa na mwili tofauti na ule wa zamani. Hivyo hivyo Mkristo anapoingizwa ndani ya maji ni kwamba ule mwili wa zamani tunauzika na tunamtoa ndani ya maji, anakuwa na mwili mpya ambao sasa anakuwa ni mwili wa Kristo au kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya tatu ya mtu kubatizwa seme ni kuingizwa katika kanisa. Kuna aina mbili za watu kanisani.
Kuna wamoja ni washiriki na kuna wengine ni wanamemba halisi wa kanisa. Mshirika ni nani? Ni yule mtu ambaye anaweza kuwa anaingia anatoka, na yuko huru, anaweza kufanya lile ambalo analolitaka. Lakini mwanamemba ni yule ambaye amekwisha kujiunga rasmi na lile kanisa. Ni yule mtu ambaye anaweza kufanya sauti.
Decide to follow Jesus. Decide to follow Jesus as my Lord and Savior. Amen.
Amen.
Amena, chunga kwanza. Mtakuwa mnapata sauti ya huko. Mzee, wewe sema na sauti, alafu tutakuwa tunampatia microphone.
Dada Daniela, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante, asante. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Yule ambaye shabatizwa mpatie maua, lakini asivue nguo, asubirie wengine. Tunaenda na mtu wa pili, tusikilize.
I, Benny, I follow Jesus in my life. I leave all the sins in this earth.
Amen.
Amen. Beni, hatuna kwa.
Kaka Benedict, na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amena, tunaenda na mtu wa tatu, tusikilize sauti.
Mimi kwa majina naitwa Meshaki Enoke. Kuanzia leo nimekubali kumpokea Yesu Kristo kumtumikia katika maisha yangu yote. Naachana na dhambi zote. Amen.
Kaka Meshaki, na kubatiza leo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Sawa, tusikilize mtu wa kufuata.
Karibu.
Aline Berta nabatizwa luno suku na onda abecha ane na sambi chose naleya nachangawa Mungu wange. Abechangiwe.
Amen.
Amen.
Dada Berta, na kubatiza leo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kuanzia leo nimeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Amen. Dada Hamisa, nakubatiza leo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.